Tunaanza na habari kuwa kesi zaidi ya milioni 3 na vifo zaidi ya 120,000 vimeripotiwa hapa Marekani, huku watu wakitakiwa kuvaa barakoa kuepusha maambukizi zaidi. Tutazame taarifa hii inayosimuliwa hapa na mwenzangu Sunday Shomari kutoka Silver Spring, Maryland.
Florida imeripoti ongezeko kubwa la kesi mpya zaidi ya 15,000 za COVID-19 katika muda wa saa 24 jana Jumapili, huku utawala wa Trump ukirejea shinikizo la kutaka shule zifunguliwe tena na maandamano dhidi ya kuvaa barakoa yakipangwa kufanyika huko Michigan na Missouri. Ongezeko la kila siku la kesi za COVID huko Florida tayari limevuka viwango vya juu vya kila siku ambavyo vimeripotiwa na nchi yoyote ya Ulaya wakati wa kilele cha janga huko Ulaya. Pia jimbo hilo limevuka rekodi ya New York ya kesi mpya 12,847 hapo Aprili 10, wakati jimbo hilo lilipokuwa kiini cha mlipuko wa virusi vya korona nchini Marekani. Ongezeko la karibuni limeripotiwa siku moja baada ya Walt Disney huko Orlando kufungua tena shughuli zake, ingawa kwa kuweka idadi ya wageni ambao wanakaribishwa kutembelea, huku hatua za usalama zikizidishwa ikiwemo kuvaa barakoa na kupima viwango vya joto la mwili kwa wageni wanaofika huko. Majimbo kadhaa yanayopinga kuvaa barakoa ikiwemo Florida na Michigan wameandaa maandamano dhidi ya mamlaka za maeneo hayo wakidai kwamba hatua hizo zinazuia uhuru wa mtu binafsi. Rais Donald Trump alivaa barakoa hadharani kwa mara ya kwanza wakati akitembelea wanajeshi na wafanyakazi wa afya katika hospitali ya kijeshi ya Walter Reed hapa Washington DC.
I think when you're in a hospital,
Nadhani unapokuwa hospitali, hasa katika maeneo ambayo tunazungumza na wanajeshi wengi na watu ambao katika baadhi ya kesi, nadhani ni vizuri kuvaa barakoa. Sijawahi kupinga watu kuvaa barakoa, lakini naamini kuna wakati na muda wa kufanya hivyo.
The storm is upon us.
Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini jana jioni alihutubia taifa huku kukiwa na ongezeko la idadi ya wagonjwa wa COVID-19 ambao wamelazwa hospitali, akiwaonya wananchi wa Afrika Kusini kwamba dhoruba bado ipo kwao.
More than a quarter of a million South Africans have been infected with coronavirus. The storm is upon us.
Dhoruba iko tunayo sisi.
More than a quarter of a million South Africans have been infected with coronavirus, and we know that many more infections have gone.
Zaidi ya watu robo milioni nchini Afrika Kusini wameambukizwa virusi vya korona, na tunafahamu kuwa kuna wengi zaidi ambao wana maambukizi lakini hawafahamu kamwe kwamba wanayo.
Ramaphosa amesema mbali ya maafisa wa afya kuonya juu ya uhaba wa vitanda katika mahospitali na vifaa vya kuwasaidia watu kupumua, nchi hiyo imefikia kiwango cha juu ya kesi za COVID-19 ambacho kinatarajiwa kuongezeka kati ya mwisho wa mwezi huu wa Julai na Septemba. Ongezeko la haraka la kesi nchini Afrika Kusini ambazo zimeripotiwa na kwa moja ya maeneo yenye idadi kubwa ya kesi za COVID-19 duniani, ambapo imetajwa ni ya 9 yenye maambukizi mengi zaidi ya ugonjwa huo kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins. Nchi hiyo imeripoti ongezeko la zaidi ya kesi 10,000 ambazo zimethibitishwa kwa siku kadhaa, na idadi ya karibuni ilikuwa ni ongezeko la karibuni 13,500. Afrika Kusini ina kesi ambazo zimethibitishwa kiasi cha asilimia 40 kulingana na idadi ya kesi zote ambazo zimeripotiwa barani Afrika, huku ikiwa na kesi 264,184 na vifo 3,971 kwa mujibu ya ripoti ya jana Jumapili ya kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika. Sunday Shomari, Washington DC.